Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapata changamoto ya tumbo kujaa gesi au asidi nyingi tumboni? Changamoto hii mara nyingi inatokana na kuwa na mfumo mbovu wa usagaji wa chakula. Kama una upungufu wa enzymes ambao wanasaga chakula, mara nyingi utakuta kwamba ukila chakula tumbo lako linazalisha gesi nyingi. Lakini pia hata wale watu ambao wana H. Pylori, yule anayesababisha vidonda vya tumbo, unaweza ukashangaa tumbo lako linajaa sana gesi, na wakati mwingine gesi hii inaweza ikapanda mpaka kwenye koo la chakula, na ukakuta kwamba ukimeza kitu unaona kama kuna kitu kinakwaruza, kinakaba hapa kwenye koo, au kama kuna kitu kizito kimekukaba. Lakini pia kiungulia, na hata baada ya kutoka kula unaweza ukakuta unapata maumivu makali sana tumbo kama linawaka moto, yaani huko ndani unasikia moto kweli kweli. Lakini pia unaweza ukapata shida ya kutokupata choo, unakuta kwamba choo kinakuwa kigumu au kinakuwa kama cha mbuzi, au unapata mara chache sana, au wakati mwingine unaweza ukatoa choo kama kina makamasi makamasi au choo ambacho kina damu. Vile vile unaweza ukasikia maumivu makali sana katikati ya